Baada ya Eliya mtumishi wa Bwana kumdhibitisha Mungu wa kweli kwa kuomba ashushe moto toka mbinguni, na ikawa hivyo. Eliya aliamuru manabii wote wa Baali wakamatwe, kisha wakauawe wote kwa upanga, na mvua ikanyesha katika nchi yote. Basi mfalme Ahabu aliporudi nyumbani, alimweleza mkewe Yezebeli juu ya kile alichokifanya Eliya. Yezebeli akakasirika sana na kumtumia ujumbe Eliya na kumwambia kuwa atamuua kwa upanga kama alivyowaua manabii wa Baali. Yezebeli alikasirika sana kwa kuwa yeye ndiye aliyetoka katika jamii ya waabuduye Mungu wa Baali. Na hata baada ya kuolewa na mfalme Ahabu, akamshawishi waungane na kumjengea madhabahu Mungu wa Baali. Baada ya kusikia hayo, Eliya akaogopa sana. Ndipo alipoamua kukimbia ili kuokoa maisha yake. Alipokuwa akikimbia, alikuwa na mtumishi wake ambaye alimwacha katika eneo la Beersheba. Kisha akaendelea na safari mwendo wa siku moja kuelekea jangwani, na alipofika sehemu akakaa chini ya kichaka na kuanza kumwomba Mungu auchukue uhai wake ili afe. Eliya akaomba na kusema, "Yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu." Baada ya kumaliza kuomba, Eliya akajinyosha, akalala usingizi, lakini hakufa. Malaika wa Mungu wakamgusa na kumwambia, "Eliya, inuka ule." Akashtuka, akaukuta mkate umewekwa juu ya mawe na gudulia la maji, akala akanywa. Kisha akalala tena. Malaika wa Bwana akarudi tena kwa mara ya pili, akamgusa tena kwa mara ya pili na kumwambia, "Inuka ule, kwa maana safari hii ni kubwa mno kwako." Akala na kunywa, na kutokana na nguvu alizozipata kwa kupitia chakula hicho, akasafiri siku 40 mchana na usiku mpaka mlima wa Mungu wa Horebu. Akafika kwenye pango, akalala humo. Wakati amelala, Eliya akasikia sauti ya Bwana Mungu akasema, "Unafanya nini hapa Eliya?" Eliya akamjibu Bwana Mungu akisema, "Nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana wangu Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nawe wanitafuta roho yangu uniondoe." Ndipo Bwana Mungu akamwambia Eliya, "Toka usimame mlimani mbele za Bwana." Na tazama, Bwana akapita. Eliya akafanya kama alivyoelekezwa, akasimama mlimani. Ndipo pakatokea upepo mkubwa wa nguvu, ukapasua milima na ukavunjavunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Baada ya upepo, tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto ikasikika sauti ndogo na tulivu. Eliya alipoisikia, akaufunika uso wake kwa mavazi yake. Kisha akatoka akasimama mlangoni mwa pango.
Na tazama, sauti ikamjia na kusema, "Unafanya nini hapa Eliya?" Naye akajibu, "Nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu mkuu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao waitafuta roho yangu waiondoe." Baada ya maongezi hayo, Eliya akapewa maagizo kuwapaka mafuta Hazaeli, Yehu na Elisha. Tafadhali, ikiwa ni kwa mara yako ya kwanza kuitembelea chaneli hii, basi tafadhali usiache kufuatilia makala zilizopita. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel hii, basi bonyeza alama ya kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, na kisha itatokea alama ya kengele, nayo utaibonyeza pia. Mimi naitwa Kevin Tija.